Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba ugomvi wa Zuchu pamoja na Mange Kimambi, inaonekana Mange Kimambi hana shida kabisa na Zuchu. Kilichotokea aliweza kuweka wazi kwamba yeye hakuwa na ubaya na Zuchu, na kiukweli Zuchu yeye ndio alianza chokochoko, kwa sababu yeye Mange alikuwa anamsupport tu Zuchu kwamba kuwa karibu na Diamond na vitu kama hivyo. Sasa kwa bahati mbaya tunaona kuna posti za hapa na pale zilizokuwa zinatokea zikafanya wawili hawa waingie katika ugomvi, ambapo kiukweli inaonekana imeleta picha mbaya sana, picha mbaya sana, na kiukweli imeleta shida. Sasa masaa 15 yaliyopita Mange akasema kwamba kwa mnaouliza King'ang'a alinikosea nini, hivi ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta leo ama? Anawauliza. Najibu hili swali leo na sijibu tena. Sasa ni hivi, kwanza kabisa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuripoti mahusiano ya Diamond na Zuchu mwishoni kabisa mwa 2021 na au mwanzoni mwaka 2022, sikumbuki vizuri. Nilipoposti watu wakalipuka, wakidai nimetunga hiyo story au ili watu walipie app yangu. Nilihangaika kuprove kuwa kweli wanatoka mpaka nikapata picha na video wa romantic dinner here, bado watu wakasema sio kweli. Na kilichofanya wakatae nini? Wanasema Diamond anaweza kuchukua mwanamke mbovu kama Zuchu. Mimi nilikuwa namtetea, jamani, mbona sio mbaya, she's cute. Nikawa namwambia hii couple mbona nzuri tu, wananchi wanagoma. Yani ni hivi, mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema Zuchu ana hadhi kutoka na Diamond. Akaendelea Mange akasema I never posted any negative about her. Yani kitu kibaya kuhusiana na Zuchu hajai kuposti. Yani mimi ndo nilikuwa na her number one supporter kwa relationship yake na Dai. Nyimbo yao ya Mtasubiri ilipotokea nilijirekodi vile simkubali Dai, ila for Zuchu I did sababu niliona watu wanamuonea, nikasema nimpe moyo. Sasa what went wrong? Kitu gani kilichofanya mambo yakaenda kombo? Ndugu zangu, niliandika story kuhusu Gigi na Diamond kuwa wanalalana. Ehe, na kuna siku wamelalana nyumba kwa Dai wakati King'ang'a yuko humo humo, yani ndani akila amelala upstairs. Ndugu zangu, Zuchu alirekodi video alinichamba mpaka nilipotea njia. Ndugu zangu, mpaka viguu vilichamba. Akasema kabisa sikupendi na sikuogopi, sijai kuchambwa vile. Kati ya vyote kilichoniuma ni aliposema kwamba sina hela, naishi store huku Marekani. Ndugu zangu, ili lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutype. Ikabidi hapo hapo niingie live nionyeshe watu nyumba yangu ili wasiamini naishi store. Kweli dada wa taifa, mimi ni wa kuchambwa mpaka niingie live nionyeshe napoishi. Nilimuonyesha mabedroom ya kutosha. Nilimuonyesha ngazi za kutosha, nipo gorofani, nikapanda mpaka kwenye rooftop nikamzumia ocean view, ndo King'ang'a kuridhika siishi store, akaniacha nipumue. Mtu mzima mimi wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yani alikasirika why anaonyesha watu kuwa Diamond anamcheat, kwamba ndo hasira ya Zuchu. Kwa nini Mange ameonyesha kwamba Diamond anamcheat? She want people to think Dai anampenda Diamond, hawezi cheat. So why am exposing that? Kwa hiyo ndo alichokiandika Mange Kimambi. Ugomvi wake pamoja na Zuchu ulianza vipi? Na kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na ugomvi huu? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.